Television, the City Station.
Hapa ni hoteli ya Tanga Beach Resort ambapo Hassan Mwakinyo amekuja kupumzika hapa mara baada ya kutoka Dodoma bungeni na amewasili hii leo katika mkoa wa Tanga. Halmashauri ya jiji ya Tanga imempokea, lakini pia imeona kwa ajili ya usalama, lakini pia uchovu aliyokuwa nao Hassan Mwakinyo ameletwa hapa katika hoteli ya hadhi ya kitalii na kimataifa kabisa katika mkoa wa Tanga. Hassan, unajisikiaje hii leo?
Najisikia furaha kwa mapokezi mazuri niliyopata kutoka kwa watu wote wa Tanga, serikali mpaka washikaji mpaka majamaa mpaka urafiki. Kila kitu kimenifurahisha kwa siku ya leo kutokana na mapokezi yao.
Familia hivi sasa inakuangalia sasa Hassan Mwakinyo mpya Tanzania pamoja na Tanga. Kipi ambacho unadhani itakuwa ni deni kubwa kwako na utalitimizaje?
Familia inanitazama kama Hassan Mwakinyo mpya, kwa maana ya kwamba serikali watanifanyaje kuwa Hassan Mwakinyo mpya, kwa sababu upya umekuja kutokana na mimi kufanya kitu na nyinyi ndio tukakutana hapa.
Naam.
Kwa hiyo inachotakiwa serikali isikilize vilio vyetu sisi ili kutufanya tuendelee kuwa wapya, kwa sababu mimi nimejitangaza, lakini kuna Hassan Mwakinyo mwingine ambao hawajulikani, wanajua zaidi yangu, nao wanataka nafasi kama hivi wapewe. Kwa hiyo natakiwa watoe nafasi, na zikipatikana nafasi waweze kutulea ili ule upya wetu uwe na thamani. Yaani itakuwa sio kitu kizuri baadaye kama nimekuja kupokelewa hivi afu nakuja kuwa bingwa kunuka, yani jina kubwa alafu maisha sina. Kwa hiyo ninachokililia kwa serikali kwanza, yani wawe ni watu wa kufanya kweli, sio wanatupa ahadi alafu haziwi, wasitutangaze kwenye media alafu vitu wanashindwa kufanya.
Tangazo limesambaa kwenye media mbalimbali kwamba Oktoba utakuwa na pambano. Hili likoje?
Hakuna kweli katika pambano.
Kwa nini? Kwa sababu tayari imeshatangazwa na watu wanategemea labda Hassan Mwakinyo ataenda Ujerumani kupambana pambano lile.
Hapana.
Na inavyosemekana kwamba labda umeshasaini mkataba.
Sababu kitu kizuri ni wewe hujakutana na mtu yeyote anayenihusu mimi.
Naam.
Unioje mimi mwenyewe na mimi ndo nakwambia hakuna hilo pambano. Kwa hiyo naona tusiongelee.
Matarajio yako ni nini sasa mbeleni? Je, mapambano mengine makubwa ama mapambano haya wengi wanaita mapambano mchwara?
Kwa sababu nilishacheza mapambano mchwara ya kulipwa, ya kutolipwa, mpaka nikatamani kucheza bure. Kwa hiyo nafasi niliyoipata ni nafasi bingwa niliyokuwa nikililia kwenye maisha yangu. Hii ndio nafasi pekee ya kuonyesha kuwa mimi naweza kufika zaidi.
Champion boy Hassan Mwakinyo hii leo amerudisha heshima kubwa katika mkoa wa Tanga, Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla. Support ni muhimu katika mchezo wa ngumi, maana Hassan Mwakinyo analia kwamba mchezo wa ngumi umetupwa na michezo mingine imekuwa ikidhaminiwa.
Ni nuru yako itazame, itazame.